Kitu chengine, la haula wala quwwata. Baada ya hapo tukishafanya Suratul Fatiha na kuchagua usiku wetu huo, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri na anapenda kuitwa kwa majina hayo. Mwenyezi Mungu anaitwa Ar-Rahman, anaitwa Rahim, anaitwa Shafi, anaitwa basi pia kuna kitabu kinaitwa Wasilatu Shafi. Hichi kitabu kina dua mbili. Kwanza tuna tabia ya kutawassal kwa majina matukufu ya Allah. Tukishamuomba Allah kwa majina yake, Allah anapenda watu wanaombea wenziwe. Mwisho kabisa kuna dua ya hidaya kwa ajili ya umma. Hii ndio ilikuwa dua ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukumbuka umma wote. Kwa hiyo nyuma huku utaona kuna dua Allahumma samih ummati Muhammadi, Allahumma arham ummati Muhammadi, Allahumma kadha ummati Muhammadi. Hii inaombwa sana. Wewe unaonekana ni mtu mwema mpaka unaombea wengine. Baada ya kumaliza kipengele hicho cha dua, fuatilia vitabu hivi sasa. Baada ya kumaliza kipengele hicho cha dua, jambo la mwanzo ambalo linatendwa kwanza kabisa, huwezi ukawa umemkera Allah afu akakupa. Kwanza tafuta urafiki naye Allah. Urafiki wa mwanzo tunafanya istighfar. Istighfar ni nyingi, na leo nitataja hata baadhi ya sala za Mtume. Kuna sala za Mtume za aina nyingi, nitazitaja leo. Istighfari, kuna sayidu istighfar, kuna istighfari ya nabii fulani, kuna istighfar kadha. Kwa hizo kwanza kabisa istighfari ya mwanzo ambayo tunaanza nayo, tunaanza na istighfari ya Nabii Yunus, tunaanza na istighfari ya Sayyidina Muhammad, tunaanza na istighfari ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Istighfari ya Nabii Allah Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii ina maajabu. Maajabu yake ina maneno matatu sijawahi iona mfano wake. Awaluhu tahlil, awsatuhu tasbihi, akhiruhu al-ikrar. Mwanzo wa tasbihi hii kuna kilma cha la ilaha illa Allah. Mtume anasema simi afdalu dhikri, dhikri nzuri bora ambayo nilisema mimi na walionitangulia ni la ilaha illa Allah. Utaikuta humu ndani, sawa eh? Katikati yake kuna tasbihi ile subhanaka. Ile subhana ile ni jambo kubwa, na malaika wengi walikuwa wakisoma sana hii tasbihi hii. Halafu mwisho kuna ile toba, mlango wa toba, yauma khalaqa samawati wal ardhi, siku Mungu aliumba mbingu na ardhi kabla ya kuumbwa mimi na wewe. Khalaqa babu tauba, aliumba mlango wa toba. Masirata ardhihi 70 ama au 40 ama, upana wake miaka 70. Waqala Safwan ahadu rawatu, mmoja kati ya wapokezi anasema qibala Sham, umeelekea Syria, la yughlaq, haufungwi hata tatlu ashamsu minhu, labda jua lichomozee mashariki siku hiyo, magharibi siku hiyo. Huu mlango huu ni kwa ajili ya toba. Watu wanaona toba ni kitu kidogo. Toba ni jambo kubwa kiasi ambacho mithili ya Allah anavyofurahi ukitubia ni sawa sana furaha yule mtu ambaye amenusurika kufa kwa maneno ya Mtume. Ndio maana Mtume alikuwa kwa siku hutubia mara 100. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah, tubieni kwa Mungu, la'allakum tuflihun, mtafanikiwa nyie. Kwa hiyo ndani ya dhikri moja mpaka tukaambiwa kuna jina la Mungu, idha du'iya bihi ajaba wa idha suila bihi a'ata. Hili ni jina la Mungu, akiitwa anaitikia, akiombwa lazima atoe. Alafu wanaume ndo huu, wallahi wa billah, watu tumeisoma dini lakini hatunufaiki nayo. Nilikuwa na rafiki yangu mpenzi, shekhe wangu, wala si mtuhumu, alikuwa analalamika, anasema ile Ramadhani futari za maustadhi wanaenda kuchukua sijui kwa kiongozi gani, basi wakifika la haula wala quwwata, wanapangwa foleni bila kutizama ushekhe wao. Wewe wewe, toka toka, paka kule paka kule, tutakufukuza sasa hivi. Sasa ambia hata tuheshimiwe, tunaswagwa kama punda. Nikamwambia mlienda kufanya, tulienda omba futari, hali ngumu shekhe. Nikamwambia wewe umesoma miaka 23 dini, bado unasema hali ngumu na Mungu unaye.
Utakuta mtu kasoma na anaogopa wanga. Ya shekhe, unajua si mchezo, unaweza ukapulizwa hapa. Shekhe mmoja na muhifadhi jina alikutana, anasema kisa chake, alikutana na shekhe mwenzie kwenye ndege. Akamwambia shekhe, vipi habibi? Mashallah, mashallah. Ambia kwema shekhe. Mimi ama min Saudi. Takharajta min Saudi. Ambia kam? Ambia 10 sinine. Ambia nimekunywa vitu huko miaka 10 Saudia. Umetakharaj, umetakhasus na nini shekhe? Ahadithi? Ambia la, at-tauhid. Hasa tauhidi, Allahu akbar. Tauhidi somo zito, unajua kumtegemea Mungu. Pia shekhe, nimesoma tauhidi miaka 10 ndani ya Saudia. Mtume anashuhudia. Ambia da, shekhe, nakuogopa, mambo yako makubwa, si ndio uwalio miaka 10 unasoma tauhidi. Wakiendelea sema la zala nuhadithuna, hatujaacha kupiga story. Kisha yule mwenzangu ananiambia aliosoma miaka 10 tauhidi, ananiambia sasa shekhe, unajua tumeshamaliza muda nje huko, ndo naingia hapa Tanzania mgeni, sina mbele wala nyuma, naweza nikapata mfadhili? Yule bwana akashika kichwa sema inna lillahi wa inna. Miaka 10, wallahu dhul fadlil azim. Unamtaka muajiri akuajiri, wallahu ajrun azim. Mungu ndo muajiri ndo mfadhili mpaka leo hii. Akaambia wewe hujaenda kusoma, wewe umeenda kupata zero. Mtume anasema hatuhofii sisi uchache wa vitu, anatuhofia dhaifu yaqini, udhaifu wa kumtegemea Mungu kwetu utakuwa ni mdogo sana. La utawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkali, na Mtume akatuonyesha njia, mkimshika Mungu kisawasawa, la razaqakum kama yarzuqu tayr, mtapewa kama anavyopewa ndege. Angalia mipango tuliokuwa nayo. Tembo shekhe anakula kilo ngapi? Hana shamba, hana duka, wala hakopi, wala hadaiwi mkopo wa riba. Tembo, mzee tembo, na kila siku anakula miguu juu. Simba lazima ale nyama na anakula na anashiba miguu juu, lakini hana Tigo Pesa, hana Airtel Money, hana sijui kitu gani, hana vitu kama hivi. Wewe una mipango mpaka riziki za haramu, na Mungu unaye, na Mungu amekuambia, amekukirimu. Karamna bani adama, binadamu kakirimiwa, miongoni mwa kukirimiwa sura yake. Wewe hushukuru tu hiyo sura, ili ujue sura yako ni nzuri. Mchukue yule mzee kenge yule, na wewe nenda mkakae kwa kioo, angalia vizuri ile sura ya kenge hiyo, zile shukuku hivyo pasuka pasuka, ndo uelewe. Kwa hiyo watu wamshike Mungu. Kwa hiyo dhikiri hii sasa, mpaka wazee wakauliza, nikisema wazee swahabaze Mtume, khasatan li Yunus wamla. E bwana, maneno mazuri haya ya Yunus peke yake au Mtume asema ni kwa ajili kwake yeye specific na ni special kwa ummati Muhammad, tumeletewa zawadi. Wanawazuoni wanasema ukisoma mara tatu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mara tatu ndani ya siku tatu ulichoomba utapewa. Ukisoma mara mia, mara 110, mara 110, la ilaha illa anta subhanaka inni illa anta subhanaka inni kuntu la ilaha illa anta subhanaka, mara 110. Yani nakwambia kwa sababu unakuwa mbishi, basi fanya kwa kujaribu. Ndani ya masaa 12 Mwenyezi Mungu atakupa ulichoomba. Ndani ya masaa 12 Allah atakupa. Tena uwe makini, atakupa Allah, atakupa Allah. Yale maneno ya kuzidisha sana, au bwana usiwe na nongwa. Sio ukimwomba Mungu chumvi lazima akupe chumvi ile ile, anakupe. Mungu anakupa bwana, Mungu anakupa ulichoomba. Ndio maana wazee kina Nuhu walikuwa wakijikinga kwa Mwenyezi Mungu kuomba mambo ambayo hawana ujuzi nayo, kwa sababu kisheria Mwenyezi Mungu akikupa jambo Sheikh Musa bila kuomba, hilo ni bora kuliko uliloomba. Unaweza ukaomba balaa. Na ndio maana wale wenye yakini zao wanasema tusimuombe Mungu hela. Haki kila mtu ukimuuliza dua yake ya leo shilingi tu kwenda mbele, muombe Mungu mahitaji. Shida yako kama we ni mke mzuri, muombe Allah, Mungu nipe zinga la demu zuri.
Nipe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Omba kile, usimfundishe Mungu, Mungu ukinipa hizi hela nitaenda kuoa mtoto mkali. Utapata mtoto mkali kweli kweli, lakini kitakuwa kifo chako hicho. Kwani Mungu hajakupa ulichoomba? Mungu mimi nakuomba unipe hela nijenge nyumba. Mungu nipe, ukinipa tu bilioni 3 mimi nina bonge la jumba. Mungu anakupa zile bilioni 3. Si umeomba hela wewe? Hujaomba nyumba kwake. Basi Mwenyezi Mungu anakupa hela, unanunua bonge la jumba. Siku mbili tatu unaambiwa hii title ya serikali imeisha na hapa barabara inapita, kwa sababu ardhi wewe uuziwi, umekodishwa, kwa hiyo hapa inavunjwa hapa, kwa hiyo ina hiari ulipwe au usilipwe. Utasema Mungu hajakujibu. Kwa hiyo muombe Mungu vitu. Ndio kule ukiingia katika kitabu cha Imam Nawawi 40 an-Nawawiyya, ya ibadi kullukum ja'iun illa man at'amtuhu fastat'imuni at'imukum. Hajasema omba noti, nyie mna njaa niombe msosi. Usiseme Mungu naomba unipe hela lile vizuri. Mungu anakupa hela, ukila nyama tu unavimba kama tuputo, unaambiwa una pressure usile. Omba chakula. Ya ibadi kullukum arin illa man kasaituhu fastaksuni aksikum. Ombeni nguo, mwambie Mungu nivishe nipambe. Sio Mungu nipe hela ninunue nguo. Anakupa hela ya kununulia nguo afu anakupa umbile kama nyoka, hata upendezi, kitambi hicho, nguo inawamba namna. Kwani hujapewa hela? Umepewa hela. Ya ibadi kullukum tukhtiuna billahi. Mungu anataka umuombe direct kitu. Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu. Na hela pia zina nafasi yake. Sijasema usiombe, omba pia hizo hela. Na hizi hela kama zitaniingiza peponi nipe, afu Rabbi auzi'ni anashkura ni'amataka, uniwezeshe kukushukuru pia. Maana huo mlango mwingine, yani kuna watu shekhe wanasali kwa sababu hana hela. Akiswali Allahu mpaka agande ak. Yani wewe ukiwa siku moja kuna mtu mmoja alikuwa akiswali, sijui alikuwa anamswalia mtu bismillahir rahmanir rahim, afu nikakutana na sunya, kasema huyo mtu kama anasaliwa leo afa leo leo. Kwa hiyo kitu cha mwanzo ni hii adhkari hii ya Sayyidina Yunus. Dua ya pili, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu. Miongoni mwa istighfari iliyokuwepo hapa unaisoma nayo mara 100, astaghfirullah alazim wa atubu ilaik, astaghfirullah alazim wa atubu ilaika. Hii Mtume alidili nayo sana. Ayuha nas tubu ila Allahi inni atubu fil yawmi wastaghfiruhu fil yawmi akthar min 70 marra. Alikuwa akifanya hivyo Mtume. Kwa hiyo baada ya la ilaha illa anta, kitu cha pili astaghfirullah alazim wa atubu ilaik, astaghfirullah alazim wa atubu ilaik, astaghfirullah alazim wa atubu ilaik.